Kwa mujibu wa taarifa ya Hamisa Mobeto, ni kama anahisi kurogwa hivi ama kuchezewa kwa picha zake kwa mtu ambaye yupo mbali na yeye, kwa namna ambavyo pia ameielezea hapa. Watu wanamhusisha Diamond Platnumz, wanamhusisha Harmonize, lakini wengine wakihusisha pia familia ya Simba na Masimba D, kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Hamisa Mobeto. By the way, pia kupitia hapa Hot Chambani, mimi nitaisogeza kwa ajili yako ewe mwana Hot Chamber mwenzangu, tuweze pia kuenjoy pamoja. Wanasema tule mkate huu sisi kwa pamoja, tuweze kuenjoy sisi kwa pamoja, si ndio eh? Sina shaka kabisa na namna ambavyo Hamisa Mobeto pia amekuwa mtu wa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, though kuna skendo ambayo imewahi kumtafuna kidogo Hamisa Mobeto ikimhusisha yeye na imani za kishirikina. Hii time pia hii story ilitokea kwenye familia ya Simba ambapo kuna voice note zilivuja za yeye kutaka kumtengeneza bwana Platnumz, so imewahi kutokea pia. So kwa mara nyingine Hamisa amelaumu ama ameeleza kupitia Instagram account ya kwake anavyohisi kama anachezewa picha zake na mtu ambaye yupo mbali. So unafahamu kwenye maisha yetu ya kibongo bongo haya Uswahilini kuna hizi tabia za watu kusema mtu anaweza kuchukua picha yako and then akawa ameenda nayo kwa mganga mtaalamu, then wakawa wanakuchezesha, si ndio? Hii wiki ni kidogo ni ya moto kwa Hamisa Mobeto. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, vina saidi mbili. Saidi ya kwanza ni saidi ya Diamond Platnumz na mwanae Dylan, lakini mbili ni saidi ya Harmonize na mahusiano ya Hamisa Mobeto. So Hamisa yupo katikati, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni wiki ya moto sana kwa Hamisa. Hili halijaisha, limekuja hili, hili halijaisha linakuja hili. Na unafahamu pia wakati yeye ametoka kumtambulisha mpenzi wake Kevin pale maskani kwao kwa Bi Mkubwa, ilianza usumbufu wa Harmonize kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mzee wa BFF. Lakini hii time pia story juu ya Hamisa na mwanae Dylan imepamba moto sana, ambapo ukifuatilia kwa undani utaona mpaka waziri pia ameingilia kati juu ya hilo sakata. Hamisa yeye kupitia kwenye Instagram account ya Hamisa Mobeto kwenye Insta story pale, kwa wale ambao mmepita mtakuwa mmekutana na hili jambo. Nafikiri comment za wajumbe ni nyingi sana, wengine wakisema jichunge, wengine wakimshauri cha kufanya ni nini, wengine wakisema zuia mapema. Kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, si ndio eh? Wengine yani hivyo watu wanatoa majibu bana. Which pia nitasoma jumbe baadhi hapa, namna ambavyo watu wametoa njia mbadala za kujikinga inaweza kukusaidia hata ewe mwana Hot Chamber pale ambapo unaona kama kuna mtu anacheza na picha zako hivi. Kuna huyu jamaa yeye anasema wewe mwenyewe inawezekana ukawa mshirikina sana. Umejuaje kama kuna mtu anacheza na picha zako alafu yupo mbali na inaashiria anakuvuta sura? Hamisa kwenye Instagram account ya kwake aliandika, nani huyo ana zoom picha zangu, nasikia kama ninavutwa vutwa sura, yani kama ninavutwa vutwa uso wangu hapa nilipoketi. Imagine tu umekaa zako sehemu uko unapiga zako story, maybe unafanya michongo yako ama umechili tu unapata msosi, halafu unahisi kama sura yako inavutwa vutwa, sijui kama unanielewa. Hamisa ameeleza hivyo kwamba nasikia navutwa vutwa uso. Sasa sijui, nimekujuza pia kuna watu ambao wamesema kuwa makini, wakiashiria upande wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz kule kwa sakata ambalo linaendelea kwa mtoto. Wengine wanasema huyo ni Konde Boy yupo kwa Sangoma anakutengeneza, utakaa tu kwenye mstari. Huyu jamaa ameandika hivyo bana, anaitwa Rashidi, anasema huyo ni Konde B, Konde Boy yupo kwa Sangoma anakuweka sawa. I think finally tu utamkubalia bila hata kujielewa. Hizo ndio mambo za kishirikina bana. Unajua ushirikina ni vitu ambazo ni kama imagination fulani ambazo haziko in reality, yani hauwezi hata kuzielezea zimekaje, lakini ni story tu ambazo sometimes ukizifikiria zaidi ni kama story tu za kubumba. Wengine wanasema ni mambo ya kutengeneza tengeneza, haya kogo lili hayo, sijui kama unanielewa Mtanzania, lakini yapo mambo yanatokea pia mtaani. Kuna watu wanakutana na hizi mbanga bana, wao wanaelewa zaidi ushirikina uko vipi, uko vipi. Kwetu sisi ambao maybe hatujawahi kutana na hizi mitikasi, hebu tuliache bana, tusiombe tu hizi mbanga zikaja kutokea, tuache. Wako watu wanaelewa zaidi, ukimuuliza kuhusiana na shirki wao wanaweza kuelezea vizuri zaidi. Huyo ni Hamisa Mobeto, na hivi ndivyo alivyotuacha kwa siku ya leo akisema ni nani huyo ambaye anacheza na sura yake huko mbali.
Bana, kuna jamaa aliwahi kusema watu huenda na picha kwa mtaalamu, zeni wanakwenda na vijisindano wanakuwa wanachoma choma kwa picha pale. Haya bana, mimi ni Samba the Todio, hii ni Hot Chamber.
Touch of Star.